Ile kazi ya kutambulisha jezi, kuvaa zile jezi, ni pesa kiasi gani Nay aliingiza kwenye mfuko wake?
Milioni 10.
Nikaambia Fred Vunjabei ndo amemlipa Nay milioni 10.
Ndiyo, si ndo anatoa jezi? Si zaidi ya mara moja. Kwa hiyo najuana naye kwa upande huo na nimefurahi.
Yes, bana karibu. Hii ni Carrymastory TV na leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nick Tozi. Kama ambavyo mnafahamu, kazi yetu kubwa ni kuwasogezea story zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuwakutanisha na wale mastaa ambao mmekuwa ukiwatazama. Sasa leo majirani, mimi nimepata nafasi ya kuja kumtembelea moja ya mavideo vixen wazuri modo. Kuna mtu aliniambia huyu ni moja wa wale mamodo expensive sana, nikasema okay, nitamfuata, nitapiga naye story nyingi sana, lakini leo niko naye, nitapiga naye story nyingi sana obvious, na nitapata kujua mengi kuhusiana na yeye. Moja kitu ambacho niliona watu waliuliza sana ni kuhusiana na mpunga ambao walilipwa sehemu fulani. Utaka kujua sehemu ni sehemu gani, utapata kujua kuhusiana na hilo pia. Nay, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Nay ni mpole au kwa sababu tumewasha kamera ndo kaona switch kwenye upole na
No, mi ni mpole. Yeah.
ndo ulivyo?
Yeah.
Sasa tukiwa na marafiki ndo hivyo ambavyo ulivyo.
Yeah, ndo nipogo hivi.
Nay ni mtu aina gani?
Mimi ni mpole as you can see me, lakini ukitaka kunijua unanijua. Yeah.
Okay, nakujua kupitia jina la Instagram Neynah. Kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kujua jina lako kamili, unaitwa nani?
Hunaina.
Neynah.
Hunaina.
Hunaina. Jina la Kiarabu.
Yeah.
Wewe ni mtu wapi?
Tanga.
Ni mtu wa Tanga. Hivi ni kweli kuwa watu wa Tanga ni mahodari kwa mapenzi na nini?
Kupitiliza.
Usiniambie. Ina maana tuko vizuri.
Sana.
Ulishakuachwa?
Sijawahi kuachwa.
Wewe umekuacha?
Sana.
Sababu ya kuacha hawa sana nini?
Mi nikishakuona tu sikuelewi na kuacha. Yaani ni hata kama wakati ukiwa umeniacha basi nitakurudisha afu nitakuacha.
Okay, akiwa amekuacha utamrudisha alafu utamuacha.
Yeah.
Kwa nini wewe hivyo?
Sipendi kuregret. Yaani mpaka mtu ameniacha it means kwamba mimi ndo nimemkosea. Kwa hiyo mimi sipendi kukosea mtu. Kwa hiyo nataka wewe ndo unikosee nikuache ili ukikaa ujijutie. Yeah.
Ulishakumizwa na mapenzi?
Sana.
Tell me kisa kimoja ambacho kilifanya ukaumia sana. Naamini kuna wengine inafika sehemu wanaumizwa, wanajiua, wanatamani kujua na vitu hivyo.
Mimi siwezi kwanza kujiua kisa mtu. Alafu ilitokea tu. Unajua mtu anaweza kawa unampenda alafu anakujibu short short. Inauma sometimes na unajua the way mmeishi umemvumilia vingapi, kwa hiyo inatokeaga sometimes.
Ilishatokea kwa date na mtu maarufu?
Hapana.
Yeah, hapana.
Anaweza kaa ni maarufu kwa kiasi chake lakini sio maarufu wa vile. Yeah.
Kitu gani kikubwa umeki experience kwenye mahusiano yako ambayo yamepita hautatamani yatokee kwenye mahusiano yako mapya au sasa hivi?
Yeah. Yaani siwezi kumshow mtu eti ndo nampenda kupindukia. Tutakuwa tu size. Ukinishow love, nitakushow love. Ukinionyesha, ukinidisrespect, nitakudisrespect. Nikiona nimekushindwa, nenda tukasalimie.
Nay hawezi kudate na mtu kama hana pesa.
No. Okay, na date na mtu ambaye moyo wangu umependa. Siangaliagi pesa wala muonekano, naangalia moyo wangu unaridhika pale ambapo nipo. Yeah.
Ukisikia mwanamke mwenzako anasema mimi si date na mwanaume ambaye hana pesa, unamchukuliaje?
Kila mtu na maisha yake na kila mtu na lifestyle yake. But mi naamini kama mtu unampenda hata kama hana, just make him awepo pale ambapo unataka. Kwa sababu huwezi jua, unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. So hiyo kwanza ile mtu anasema siwezi kudate na mtu asiyekuwa na pesa ni kwamba yeye hana pesa. Kwa anataka mtu wa kumpa pesa. But ukiwa unapambana na amani unajisaidia mwenyewe na mnaweza kusaidiana kuna mambo mawili matatu, pesa is nothing. Yeah.
Unachokisema ndivyo ambavyo hivyo wewe unafanya hivyo au unasema kwa sababu kamera imewashwa?
No, yani mimi naamini yani kama Yeye hana, wewe msaidie afike pale ambapo yeye anataka kuwa. Kuna aina mbili ya watu. Kuna yule ambaye hana, amebweteka, anakuwa ni kibenteni, anasubiri kupewa. Alafu na kuna yule ambaye bado hajafikia lakini he fight for it. So unaweza ukamvumilia au unaweza ukamfikisha pale ambapo wewe ukafika na ukafika naye mkala matunda yenu kama kawaida. So siamini sana kwenye swala la eti mwanaume asipokuwa na pesa, no. Yeah.
Good. Ishaitokea ukadate na wanaume wawili at the same time bila ya wao kujua?
Siwezi. Yeah, siwezi date na mtu. Siwezi kudate na mtu alafu nikawa na mtu. Kwa sababu yani, sijui nisemeje. Bro, it's like napendaga yani ufeel you na utajua tu.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano
Inaonyesha ana enjoy.
sana.
Okay. Ni mtu maarufu.
No, sio maarufu.
Okay, turudi kwenye kile ambacho nadhani kimetuleta, lakini pia kwa kile ambacho kimefanya tumekufahamu pia kwenye modeling, lakini pia kwenye video vixen. Nimekuona kwenye video ya Mac Voice. Ningependa kujua kuna video nyingine ambazo ulisha fanya huko nyuma kabla hii?
Fanya Rayvanny number 1 remix, nyingine nikafanya na Rapture. Yeah.
Hawa watatu wa mwanzo wa Rayvanny, Remix, Rapture, lakini pia Mac Voice. Nani alimlipa Nay pesa nzuri ambayo alirizika nayo?
Actually Rayvanny. Yeah.
Kama pesa kiasi gani hivi?
Kwa sababu zote mbili ya Mac Voice na ile ya kwake, yeye ndo boss, kwa hiyo ndo alinilipa. Kwa hiyo ilikuwa hela nzuri. Kama nilivyosema, hii Mac Voice nilishoot kama milioni 3.5. Yeah.
Milioni 3.5.
Yeah. Na ile iliyopita ambayo ilikuwa number 1 kwa mwaka jana, si mwaka juzi, ilikuwa ni milioni 2.5.
Kuna baadhi ya captions nimekutana nazo Instagram, lakini pia picha yake ikiwa imepostiwa ikiwa imeunganishwa na Mac Voice, watu wanasema kuwa Nay ana date na Mac Voice na vitu kama hizo. Is it true?
Hapana, as I told you, na date na mtu lakini sio superstar wala hayupo kwenye industry ya muziki. Yeah.
Hata hivyo Mac Voice sio type yako, si ndio?
No, yani he's my friend, I respect him. Yeah, kwa hiyo hatuwezi date.
Nyuma kidogo ma video vixen walikuwa naweza nikasema wanadharuriwa, sijajua kwa sasa hivi walikuwa wanachukuliwa kama ni watu fulani cheap sana. Kwa mtu ambaye bado anadhana hiyo kwa video vixen ni mtu cheap, lakini pia ni mtu ambaye ni wa kawaida kawaida na vitu kama hizo as a video vixen, lakini pia model, unamwambia nini huyu ambaye anadhana hiyo hadi leo?
Kwanza itoe kwa sababu ile ni kazi na sisi ndo tunaofanya mziki unakuwepo pale. Unaona, kwa hiyo huwezi kuona msanii anashoot peke yake bila vixen. Kwa hiyo kwanza hiyo imani itoke, ni kazi na ni tuna nafasi yetu pia kwenye industry. Yeah, but pia unajua watu wanakuchukulia kutokana na unavyojiweka. Kwa hiyo inasemekana kwamba wasanii wanatumia tumia wanawake ovyo. Amna, unavyotaka wewe unaweza ukawa sio model na ukatumika. Yeah, kwa hiyo me I just tell them watoe hiyo imani. Hii ni kazi na mtu analipwa. Yeah, kwa sababu ukisema usiwe wewe kuna mwingine atafanya. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, watoe hiyo imani. Ile ni kazi na mtu analipwa na anafanya akiwa na akili zake timamu. So hilo swala la kwamba umesema anafanya nini?
Chukulia simple na nini cheap.
It's not simple, yani hamna kazi ngumu kama ile kwa sababu una shoot na mwanaume, sometimes you have to kiss him, sometimes you have to touch him apart ambazo unajua ni boyfriend wangu akija kuangalia hii kitu da, it's not fair, but unafanya. Kwa hiyo hamna kazi rahisi kwanza. Kwa kila mtu heshimu kazi ya mwenzake, na pia inawekwa hivyo kutokana na models wenyewe jinsi wanavyojiweka. Unaweza kukuta model amefanya nyimbo fulani, anataka trend amedate na msanii fulani. So ile inaweka imani ya kwamba wasanii wa mavixen, ila sio hivyo. Unavyojiweka ndo watu watakavyokuchukulia.
Kwenye video ya Rayvanny kuna scene yote labda ambayo alikushika ikaleta utata either kwa boyfriend wako au familia?
Mi sijawahi, hamna utata wote uliotokea kwa sababu ile ni kazi. Yeah, na hakuna simu yote ambayo inanishika, ilikuwa tu ni video ya kawaida.
Rayvanny mtu aina gani kwa ambaye umefanya naye kazi?
Rayvanny ni mtu mcheshi, anapenda kucheka. He's always peace na anaheshimu kila mtu, yani hivyo ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu na anasikiliza kila mtu. Yeah.
Jinsi ambavyo umemwelezea Rayvanny kuna tabasamu likaja pale haraka sana, like you're so happy kumuongelea. Okay.
Unataka usemeje? Ah, hapana, ni mtu ambaye nilifanya naye kazi si zaidi ya mara moja. Kwa hiyo najuana naye kwa upande huo na nimefurahi kufanya naye kazi kwa sababu amenipa kile ambacho mimi nimekitaka. Yeah, bila usumbufu, kwa heshima tu, umefanya kazi yako, hela yako. Unajua ya, kuna raha kufanya kazi na mtu ambaye anajua nini anataka. Alafu kuna ile mtu ambaye anakufanyisha kazi kama ile ni kazi yako fanya. No, kwa hiyo hivyo. That's why nimemuongelea kwa furaha kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi vizuri na amenilipa vizuri na namheshimu kwa upande wake. Yeah.
Naamini nafasi ulionao sasa hivi ni nzuri, na kwenye kujitafuta labda kuna zile challenges ambazo ulikutana nazo. Ilishatokea ukaombwa rushwa ya ngono ili upewe nafasi fulani au ili upate nafasi fulani?
No, hapana. Yeah, sijawahi kutana na hiyo kitu ila 'cause I'm beautiful, kuna ile kutongozwa tu au ile mtu kukutamani kawaida. Ila sio ile kwamba eti ili ufanye kitu fulani lazima ufanye kitu fulani. Hapana, sijawahi.
Okay. Nimeona pia we ni mmoja wa models ambao kipindi cha nyuma wakati jezi za Simba zina introduciwa, zinatambulishwa, ni mmoja wa watu ambao ulivaa ile jezi kwa ajili ya kuintroduce na vitu kama hivyo. Kuna wambea kana ananiambia Neynah amelipwa pesa kiasi gani na vitu kama hivyo, anauliza, wanahoji na vitu kama hivyo. Zile jezi I mean, ya, ile kazi ya kutambulisha jezi, kuvaa zile jezi, ni pesa kiasi gani Neynah aliingiza kwenye mfuko wake?
Milioni 10.
Okay.
Yeah.
Ulilipwa milioni 10 just kwa zile pictures tu?
Simba ni kampuni kubwa bro. Ukiongelea Simba unamwongelea Mo na mnajua Mo ni nani. So na ile ni kazi ya kupromote jezi na jezi inaingiza shilingi ngapi, kwa hiyo hivyo.
Kabla ya, kwa sababu naamini wewe ambaye unaenda kufanya kazi lazima ujue ni pesa kiasi gani nalipwa. Wewe ndiye ambaye ulitoa pendekezo nilipwe milioni 10 kwa sababu kuna 1 2 3, au ilitoka huko kwa Mo na nini, kuna milioni 10 hapa, leta models wapige pictures na vitu kama hivyo?
Mi nililetea watu budget like kwanza niliambiwa wanataka kupiga picha ya jezi. Nikaona tu ni kama kitu cha jezi. Nikapiga picha ya jezi alafu nini? Unajua. But unajua bosi haongei sana. Ukileta mdomo na kunyamazisha. Ikawa hivyo kwamba we nenda shilingi ngapi? Mimi na tabia siwezi kutoka nyumbani bila kujua napewa shilingi ngapi. Shilingi ngapi? Mimi siendi bana. Nilishoot zile picha usiku saa 6 na Chris kwa sababu yani ilikuwa kama sitaki. Kwa hela ikawekwa kiasi fulani unafanya utakataa. Ya saa 6 niliamka na nikaenda.
Okay, weka mfukoni milioni 10 yako.
Yeah.
Kana simple sana, yani kupiga picha tu umevaa jezi, milioni 10 mfukoni.
Jamani, ile si kampuni jamani ama? Yeah, kwa hiyo ni kazi mtu unafanya. Wewe msidhani kupiga picha ni unakaa tu mapozo unapiga picha. Nilitumia muda mrefu, niliacha vitu vyangu, nilifanya makeup, nilijiandaa, ni hivyo. Yeah.
Mimi nikaambia Fred Vunjabei ndo amemlipa Nay milioni 10.
Ndiyo, si ndo anatoa jezi. Yeah.
Okay, that's great.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.